فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فموضوع خطبتنا اليوم عن أحد عظماء الصحابة، ثالث الخلفاء الراشدين وصاحب الهجرتين. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, anwani ya hutuba yetu leo hii tutamzungumzia mmoja katika wakubwa katika masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, na akiwa ni mmoja ama ni watatu katika makhalifa wa mtume sallallahu alayhi wasallama, na alibahatika kufanya hijra mara mbili katika uhai wake. Si mwingine ni sahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama kwa jina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Ipo haja Waislamu tuwe ni wenye kuambizana historia ya masahaba wetu. Ipo haja tuwaelimishe, tuwafundishe watoto wetu majina ya masahaba, historia ya masahaba, maisha ya masahaba. Tusipofanya hivyo, basi watatafuta badili yake, na mimi na wewe ndio tutakuwa tumefeli. Salafuna saleh walikuwa wanawafunza watoto wao sera na historia ya masahaba, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kuinukia kwake, amepigana vita vingapi, aliishi wapi, hakadha. Na ndio maana watoto wao wakaathirika na masahaba. Lakini wakati sisi tulifeli katika hili, watoto wakatafuta badili. Alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mata saa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni lini kiyama? Mtume naye akamuuliza sual, wa madha aadatta laha, na wewe umejiandaa vipi na hicho kiyama? Akajibu akasema, la shay'a, Sijajiandaa kwa makubwa makubwa, la, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, anta ma'a man ahbabta, siku ya kiyama utakuwa pamoja na yule unayempenda. Kwenye hicho kikao kuna sahaba kwa jina la Anas ibn Malik, anayesikiza majadiliano baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na bedui. Akamsikia Mtume akimweleza siku ya kiyama utakuwa pamoja na yule unayempenda. Anas anasema, fama farihna bishay'in farihna biqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anta ma'a man ahbabta, anta ma'a man ahbabta. Tuliyefurahikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema siku ya kiyama utakuwa pamoja na yule unayempenda. Akasema, fa ana, mimi kama Anas, uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa Aba Bakar wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, nampenda Siddiqul Umma Abu Bakar, nampenda Saidna Umar, na nataraji nitakuwa pamoja na wao siku ya Kiyama, hata kama matendo yangu hayafanani na matendo yao, lakini kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anta ma'a man ahbabta, siku ya Kiyama utakuwa pamoja na yule unayempenda. Jiulize sual nafsi yako, man tuhib, unampenda nani? Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, fa'iruni alquluba wal asmaa, songezeni masikio yenu karibu, mtege nyoyo zenu ziwe hadhir, tuweze kuambizana, tuweze kukumbushana kwa hizi dakika mbili tatu kuhusu huyu sahaba Uthman ibn Affan. Wala sisemi kuwa kwenye hii khutba tutazungumzia maisha ya Uthman ibn Affan, hasha wa kalla, itakuwa ni khiana, itakuwa ni khiana. Siwezi kumzungumzia Uthman ibn Affan kwa hii khutba nikampatia ni nani huyu sahaba, lakini ni ishara kila mmoja wetu akiondoka baada ya swala hii ya Ijumaa, angaa ana kumbukumbu, angaa anamjua ni nani huyu sahaba kwa jina la Uthman ibn Affan. Ahibati fillah, Uthman ibn Affan huwa ahadu sabiqin alawwalin. Huyu sahaba Uthman ibn Affan ni mmoja kati ya masahaba walioingia katika Uislamu mapema mapema. Ni katika masahaba ambao kwamba walikubali dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaanza kulingania alfajiri mapema, Uthman anaikubali hii dawa. Akiingia katika Uislamu, Uthman alikuwa ni mtu wa nne juu ya mgongo wa ardhi. Waislamu idadi yao ni wanne, huyo wanne ndio Uthman ibn Affan. Alisilimu kwa mikono ya Abu Bakr Siddiq. Baada ya Abu Bakr kusilimu, anataharak, analingania katika wale waliosilimu kupitia mikono ya Abu Bakr Siddiq ni Uthman ibn Affan. Wala hakuwa na eti eti, wala hakuchelewa, wala hakuwa na kizuizi chochote cha kumzuia kusilimu. Mwanzo kabisa anaukubali Uislamu, anaingia katika dini ya Allah. Mwenyezi Mungu anawasifu watu kama hawa, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu, na wale ambao kwamba waliukubali Uislamu mwanzo mwanzo katika muhajirina na ansar, katika masahaba wa Makka Na katika masahaba wa Madina na wale ambao kwamba watawafata nyayo zao katika wema, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Saidna Uthman ni mmoja kati ya wale walioingia katika Uislamu mapema mapema. Wa huwa sihru nabii sallallahu alayhi wasallama, na huyo Uthman ni mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na watoto saba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watoto saba, watatu wa kiume na wanne wa kike. Qasim, Ibrahim na Abdallah, hawa ni watoto wa kiume. Ama wa kike alikuwa ni Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima. Saidna Uthman alioa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alioa binti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo alimuoa Ruqayya. Alipoaga dunia Ruqayya, akaozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Umm Kulthum. Alipoaga dunia Umm Kulthum, Mtume akasema lau kana indi thalitha la zawajtuha Uthman, ningekuwa na mwingine watatu ningemwozesha Uthman ibn Affan, lakini washamalizika. Uthman mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyo Uthman alikuwa yuko vipi ahibati fillah, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme ningekuwa na mwingine watatu ningemwozesha huyu sahaba kwa jina la Uthman ibn Affan. Ahibati fillah, Saidna Uthman vile vile ni mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema alkhilafatu min ba'di 30 sana, nikiondoka duniani ukhalifa baada yangu utakuwa kwa miaka 30. Abu Bakar alitawala miaka 2, Umar alitawala miaka 10, Uthman alitawala miaka 12, Saidna Ali alitawala miaka 6. Hao wote katika utawala wao inajumuisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alosema alkhilafatu min ba'di 30 sana, ukhalifa nikiondoka duniani utakuwa kwa miaka 30. Katika makhalifa wote wanne, yule alotawala miaka mingi kuliko wote alikuwa ni Uthman ibn Affan. Alitawala miaka 12 na aliweza kufanya mengi katika utawala wake. Aliweza kufanya futuhat, aliweza kukonka miji mingi ya Kiislamu. Bali katika utawala wa Saidna Uthman, ahibati fillah, ndiye aliyeweza kujumuisha Qur'an, ndio aliyojumuisha Qur'ani ambayo kwamba leo hii tunaisoma juu ya mgongo wa ardhi. Na matendo ya makhalifa kama hawa isionekane kuwa ni uzushi, hasha wakalla. Mtume amelala katika tandiko la mauti. Katika hadithi ya Irbad ibn Sariya, masahaba wakaenda kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakimtizama hali yake, dalili zinaonyesha muda wote Mtume ataaga dunia. Wakamweleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, haya maneno ambayo kwamba unatusemesha sasa hivi, mbona yana dalili kana kwamba unatuaga ya Rasulullah? Na ikiwa unatuaga ya Rasulullah, faausina, faausina, tuusie ya Rasulullah. Mtume akawaambia, usikum bitaqwallah wassam'i wataa wa in ta'ammara alaykum abdun wa fi riwayatin abdun habashi, na wausieni jambo zima la kumcha Allah. Usikum bitaqwallah wassam'i wataa, kuweni na tabia kusema sami'na wa ata'na, kuweni na tabia kusema sami'na wa ata'na kwa watawala wenu, hata amiri wenu akiwa ni abd, ni mtumwa kutoka Habash, semeni sami'na wa ata'na. Kisha Mtume akawaambia, Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yeyote miongoni mwenu yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamkunjulia umri wake, yule ambaye kwamba ataishi sana juu ya mgongo wa ardhi baada yangu mimi kuondoka, atashuhudia tofauti nyingi sana katika hii dini. Mtume alitaja maradhi yatazuka, na haikuwa desturi ya Mtume kutaja maradhi asitaje dawa. Akawaambia hayo maradhi mkiyaona, fa alaikum bisunnati, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa makhalifa wangu ambao kwamba wameongoka. Wahumul arba, na hao makhalifa ni wanne, watatu wao akiwa ni huyu ambaye kwamba tunamzungumzia Uthman ibn Affan. Ahibati fillah, Saidna Uthman ni mmoja kati ya masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anatembea juu ya mgongo wa ardhi, anatembea juu ya mgongo wa ardhi, lakini kitambo ashabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bila shaka hawa wote waliobashiriwa pepo, ndugu zangu Waislamu, wana matendo ambayo kwamba waliyafanya, walijituma, walijikurubisha kwa Allah azza wa jalla, kwa sababu inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye kwamba amemzidi mwenzie katika jambo la takwa, katika jambo la uchaji Mungu. Kuna mengi ambayo kwamba aliwahi kuyafanya Uthman ibn Affan katika vita vya Tabuk, mojawapo ya vita ambavyo kwamba aliwahi kuvipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jina lingine la hivi vita vinajulikana kama Jaishul Usra. Vilipigana wakati mzito, hakuna chakula, wakati wa kiangazi. Mtume anawaambia masahaba, tunaenda kupigana Tabuk. Na vita vyote Mtume alikuwa akitoa wrong direction. Vita vyote ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana, alikuwa akitoa direction ambayo kwamba siko. Anasema twaenda kupigana magharibi, wanaenda mashariki, wanavamia. Isipokuwa vita vya Tabuk, isipokuwa vita vya Tabuk. Mwanzo ni mbali kutoka Madina, isitoshe hakuna chakula. Kuna wale ambao kwamba jeshi laondoka, wamewachwa katika mji wa Madina. Mtume alipofika katikati ya safari akawahutubia masahaba, akawaambia inna fil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al'udhr. Katika mji wa Madina kuna watu ambao kwamba tumewawacha, lakini ukweli wa mambo hamtopita barabara yoyote ama sehemu yoyote, bonde lolote, ila wao tuliowacha katika Madina wameshirikiana na nyinyi katika thawabu. Kipi kilichowazuia wasije? Wamepatwa na udhuru ya kisheria, wamezuiliwa na udhuru ya kisheria, ndio maana hawajawahi kushiriki vita pamoja nasi katika vita vya Tabuk. Saidina Uthman ndiye sahaba pekee ambaye kwamba alitoa mchango wa mali, hakuna yeyote katika masahaba aliwahi kumfikia. Mchango wa chakula, mchango wa ngamia, hakuna aliwahi kumfikia Saidina Uthman kwa mchango aliotoa katika vita vya Tabuk. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dharra Uthman baada ma faala ma faala ba'da al-yawm, au kama qal. Saidina Uthman hakuna chenye kitamdhuru baada ya kuyafanya haya aliyoyafanya siku ya leo. Saidina Uthman Radhiallahu anhu wa ardah alinunua kisima cha Myahudi, Myahudi aliokuwa katika mji wa Madina akiwatesa Waislamu, akiwauzia maji kwa bei ya juu, akiwauzia kwa bei ya ghali. Mtume akauliza masahaba, nani atanunua Biru Ruma? Uthman akaenda akamkabili Myahudi. Myahudi akakataa, akamwambia basi niuzie siku moja, siku moja yako, moja yangu, moja yako. Myahudi akakubali. Siku ya Uthman Waislamu wote wanateka maji, siku ya Myahudi hakuna ambaye kwamba anateka maji. Mwisho Myahudi akamuuzia kisima chote Uthman ibn Affan. Wanazuoni wanatuambia kutokana na hicho kisima, leo hii katika mji wa Madina kuna jengo la Uthman, ni wakfu ambayo kwamba imetokana na sadaka ya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Ahibati fillah, Sayyidina Uthman aliuliwa dhulman juu ya mlima wa Uhud, mlima ukatikisika. Mtume akazungumza na mlima wa Uhud akauambia, uthbut Uhud, uthbut Uhud, fa innama alayka nabiyun wa siddiqun washahidan. Tulia ewe Uhud, juu yako kuna mtume wa Allah, juu yako kuna Abu Bakar Siddiq, na juu yako kuna mashahidi wawili. Mashahidi wawili ni Uthman na Saidna Umar. Uthman aliuliwa akisoma kitabu cha Allah, na alikuwa amefunga hiyo siku, akaondoka duniani na saum, akaenda kufuturu mbele ya Allah azza wa jalla. Aliondoka duniani akiwa na umri wa miaka 82. Huyu ndiyo katika makhalifa aliowahi kuishi umri mrefu kuliko makhalifa wengine. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم انصرنا، اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا وحبيبنا محمد Wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa qumu ila salatikum.